Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kukualika tena kwenye kipindi chetu hiki cha Mtu wa Biblia, na leo tunakwenda kumwangalia kuhani mkuu. Huyu kuhani mkuu ni nani? Kuhani mkuu tunaenda kumzungumzia Abiathari. Katika kumzungumzia Abiathari, ningependa twende tukaangalie Abiathari ni nani kwa undani zaidi. Yeye alikuwa mtoto wa Ahimeleki kuhani, na Ahija alikuwa ni mama yake. Aliishi kati ya miaka 1060 hadi 1012 kabla ya Kristo, huko katika mji mdogo uitwao Nobu. Hakuna ndugu yake mwingine anayezungumzwa na maandiko ama historia kutokea uzao wa Ahimeleki, ukiachilia makuhani wengine walioishi katika nyumba ya baba yake. Nafasi tunaweza tukaangalia kuhusiana na Abiathari ni ukuhani wake. Alitumika akiwa kama kuhani wa kawaida tu huko Nobu. Ndiye aliyekuwa kuhani wa mwisho kutumika kama kuhani akitokea katika ukoo wa kuhani mkuu Eli. Baada ya makuhani kusimama upande wa Daudi wakati wa machafuko kati ya Daudi na Sauli, Sauli aliwaua makuhani wote kwa mkono wa Doegi, isipokuwa Abiathari pekee ndiye aliyeokoka. Ukisoma kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ile ya 22 utakuta habari hizi ambazo zinazungumzia habari ya Doegi kuwaondosha makuhani wote na Abiathari kubaki kuwa kuhani pekee aliyesalia kutokea kati ya kundi kubwa la makuhani walioangamizwa na Sauli. Abiathari alikuwa ni mtu mwaminifu sana kwa Daudi. Hata baada ya machafuko hayo alibaki upande wa Daudi na Daudi alimhakikishia usalama wake. Daudi akiwa mafichoni, Abiathari aliendelea kutumika kama kuhani wa Daudi na watu wote, hivyo alifanywa kuwa kuhani mkuu pamoja na Sadoki. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 11 utapata habari hizi ambazo tunakuja kuangalia Abiathari anafanywa kuwa kuhani mkuu pamoja na Sadoki wakati ambako Daudi akiwa mafichoni. Hata wakati ambapo mtoto wa mfalme Daudi Absalom amesimama kinyume na baba yake, bado Abiathari alibaki upande wa Daudi. Samueli wa pili sura ile ya 15 inazungumzia habari hizi za Abiathari kuonyesha uaminifu wake kubaki upande wa Daudi hata wakati ambako Absalomu aliposimama kinyume na baba yake. Kama jinsi ilivyo watumishi wengi sana ambao wanasimama mbele za Mungu, wapo wale ambao wanasimama hata mwisho, lakini kuna wale ambao tunaona madhaifu na maanguko yao. Pia Abiathari kama kuhani, kuna sehemu ambako alianguka. Baada ya Daudi sasa ni Suleimani anakuja katika ufalme, na Abiathari alishindwa kuwa mwaminifu kwa mfalme, hivyo alisimama upande wa Adonia, mwana mwingine wa mfalme aliyejaribu kufanya mapinduzi ya kiutawala. Na jaribu liliposhindikana, mfalme Suleimani aliwaadhibu wote waliosimama upande wa Adonia, hivyo kupelekea huyu Abiathari kutolewa katika nafasi ya ukuhani mkuu. Hili ilitimiza neno la Bwana lililosema kuwa nyumba ya Eli itaondolewa katika ukuhani. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14, Bwana anazungumza akitoa unabii juu ya nyumba ya Eli baada ya watoto wake kuanguka kwamba ataondosha nyumba yote ya Eli katika ukuhani mkuu. Huyu Abiathari alistahili kifo, lakini kutokana na utumishi wake kwa Daudi, basi Suleiman alimwacha hai na Sadoki alichukua nafasi yake. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 35 utapata habari hizi ambazo zinazungumzia hili anguko la Abiathari. Yako mengi sana ambayo tunaweza kujifunza kupitia maisha ya Abiathari aliyekuwa kuhani mkuu wakati huo wa Daudi, akisimama kama mwaminifu kabisa, lakini baadaye akaja kuanguka wakati wa mfalme Suleimani. Lakini kitu cha msingi sana kwenye maisha ya Abiathari, lazima tujue kwamba ni heri kuwa na mwisho mwema kuliko hata mwanzo mwema. Lakini lazima pia tuelewe nafasi ya kutumika ama nafasi ya kuhudumu ni bora kuliko heshima hata ya dunia hii. Shauri la wasio haki huleta mauti. Mungu husimama na husimamia neno lake siku zote. Na haya ndiyo maisha ya kuhani mkuu Abiathari. Kuna yale ambayo umejifunza kutokana na mazuri yake, lakini pia kuna yale ambayo umejifunza kupitia anguko na mabaya aliyoyafanya.